Ambapo kikosi cha Kenya kinachowania nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya Olimpiki ya Tokyo, Japan mwaka 2021 kinajipanga kwa kipute cha kufuzu kitakachoandaliwa mwaka ujao nchini Ufaransa. Nchini Kenya ni mabondia wawili pekee waliojikatia tiketi hadi sasa. Moses Wahisi anatuarifu zaidi.
Naam, Hassan, ni wazi kuwa watatuavu hutatua na watafutao hupata, na ndio hali halisi katika kikosi cha taifa cha ndondi. Kwao wanasema wanatafuta tiketi ya kushiriki katika Olimpiki, huku wapiganaji wawili wakiwa tayari wameshajizolea tiketi hiyo. Kwao wana imani, wana ari na wanasema watapigana ipasavyo ili wapate kufuzu na kupata tiketi hiyo.
Kwa kweli mazoezi yamekuwa ya kufaa tena sana, na yamekuwa yanafanywa na wale wakufunzi ambao tuko nao, wanajua ni kitu gani tunafaa kuongeza na kitu gani kinafaa labda kupunguzwa, lakini haswa sana ni kuongeza na kurekebisha. Mazoezi tunaendelea vizuri, tumeanza nayo hizo strengthening, kuweka nguvu kwenye mikono ambao ni makosa alikuwa ameshaona kwa hiyo mchezo uliopita, ndo tunarekebisha sasa polepole kwa kupitia hiyo nguvu ya kuweka mkono tuweze kuwa na nguvu, na pia kuna mabadiliko ya mazoezi kwa sababu ni vitu kidogo kwetu geni, ila tumeshaanza kuvizoea kwa sababu tangu tuanze boxing kikweli hatujawahi fanya vitu kama hivi, lakini kwa sasa hivi tumepata hii nafasi.
Kocha amekuwa mzuri, maboys pia wameimprove power juu hapo nyuma power watu hawakuwa na power, watu walikuwa na speed lakini power hakuna. Na huko tukienda maulaya huko watu huwa wanakuwa na nguvu kushinda sisi, hata wanatulemenga juu ya nguvu. But for now at least tumepewa huyo coach wa strength and conditioning. Sasa hii maboys tunabambika, at least tunaweza enda hata kuleta magoli, tunaweza piga watu mastop. Hiyo ndio chenye naweza sema sasa hii power iko, power iko kila mtu. Sasa hii hata tusha catch up nayo.
Na check hiyo power iko, and I hope pia mnakula vizuri. Najua mafans watakuwa wana expect mwende huko hivyo nje kupata hizo qualifiers na mpate ticket ya ku represent Kenya katika Olympics. Mtapata hiyo ticket? Unaambia mafans mtapata hiyo ticket ama kutakuwa vipi?
Mimi chenye naweza ambia mafans, inshallah tukipewa hiyo chance ama mimi nikipewa hiyo chance nitaenda ku work hard my best, but I'm very sure nitaleta. Juu hii ndio itakuwa mara yangu ya kwanza kuenda juu sijai wakilisha. This is my first time. So na najiamini na macoach pia wameniaminia ndio wakaniweka hapa. So naamini tu nita perform.
Naam, wanazidi kufanya mazoezi yao wakijua peupe kwamba jitihada haiondoi kudura za Mungu. Kwa hivyo ni mazoezi baada ya mazoezi, huku wakiamini na wana muda wao ambao wanarenda, wanaomba na wanasema kuwa Mungu akitaka atawajalia makuu na hayo makuu yatawanufaisha Wakenya.
Mi kila wakati musema na thank God kwa sababu hiyo umbali ni yeye amenifikisha. After God na thank pia macoaches kwa sababu wamekuwa muhimu sana katika hii safari ya Olimpiki. Kwa mazoezi saa hizi tuko salama na tuko poa, hata tulikuwa tumejiandaa mentally, tulikuwa tunangojea ile ya TZ, but sasa ni juu serikali ilikuwa ilirudi ikakataa, but kwa saa hizi tunaenda tukiwa fit, tuna catch up. Ukisoma na upewe mtihani, hakuna yani improvement yenye mtu wa anafanya ama hakuna penye utajigeji unaona hapa ndio nimefikia. Kwa hivyo tungeletewa hata within kabla qualifiers zifike, ingekuwa ni ya muhimu sana na ni build up kwangu pia na pia kwa wenye wanaenda qualification for the second time.
Hakujai kuwa na vitu kama hizi kubebeshwa chuma, aerobics na hizo matrampoline. So tunashukuru President venye aliamua kutufungulisha body, cause unapata a time tukienda mashindano unapata unashindwa juu ya stiffness, but sahii venye tumejiandaa, mwili iko flexible, tuko ready anytime any day, tuko ready.
Wengi hukubali peupe kuwa ikiwa cha kichwa kitamu, cha mkia nacho ni kitamu. Nazungumzia hivyo nikimzungumzia mkufunzi mkuu wa kikosi, na huyu ni Benjamin Musa. Kwake anasema kuwa makali yake anayajua na anaelewa ndondi na anafanya ukufunzi akiwa na imani kuwa kikosi hiki kitapata kung'aa na kujikatia tiketi. Kwa wale ambao hawajajikatia tiketi ya Olimpiki, basi watapata fursa ya kwenda Ufaransa wakitafuta tiketi hiyo na huenda wakajikatia tiketi hiyo. Kwa wale ambao wana tiketi na ni wapiganaji wawili, ikiwa ni Christine pamoja na Komanda Nick Okoth, wao nao wanasema wananoa makali yao, medali ndio watakuwa wanatafuta. Lakini mkufunzi anasema nini? Kikosi kiko katika hali shwari, ni wao wajiandae na watafute ubingwa na wapate kutafuta ushindi huo.
Mazoezi tulianza mwezi miwili iliyopita. Tunafanya katika gym ambao ni ya kisasa.
Gym ambao iko na kila kitu. Ukiangalia hii na mahali tulikuwa tunafanyia mazoezi mapema, unaona kabisa kuna tofauti kubwa. So hapa tuko na kila kitu kwa uwezo wa federation na support ya federation ambayo inatupatia. I mean, wachezaji wako very highly motivated, hakuna kitu wanakosa. Tume incorporate strength and conditioning coaches from the Olympic Committee, tuko na nutritionists from the Olympic Committee, psychologists wanazungumza na hawa wachezaji. So matarajio yangu yako juu kweli.
The guys are very, very, very ready. And as you have said, we've mixed the old and the young. The old will, I mean, the young will imitate from the old, and that mixture will definitely be a plus to the boxers.
Naam, Hassan, kwa kina tumesikiza wanavyofoka na kwa umbali wengine watawaita wateuzi, lakini kumbuka mteuzi haishiwi tamaa, lakini tamaa yao si tamaa tu ya kupata ladha kwenye chakula. Tamaa yao ni tamaa halisia ya kuwakilisha Kenya kikamilifu katika Olimpiki. Swali ni je, watatamba ama itakuwa vipi? Lakini kumbuka jasho la mtu naye Mungu halitupi.
Asante sana MW kwa kazi nzuri.